Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullih. Wa kafa billahi shahida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu idha tanajaytum fala tatanajaw bil ithmi wal udwani wa ma'siyati rasul wa tanajaw bil birri wat taqwa wattaqullaha alladhi ilayhi tuhsharun. Innaman najwa minash shaitani liyahzuna alladhina amanu wa laysa bidarrihim shay'an illa biidhnillah wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Aya 9, Allah ametukataza kuteta, na katika mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama amehadharisha sana madhara ya kufanya hivyo, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, mkiwa mko watu watatu, wawili wa kabila moja, mmoja kabila nyingine. Kwa hiyo wa kabila moja wakaongea lugha yao, na ilhali wana mwenzao watatu asiyeifahamu ile lugha, mnampa mashaka, lazima itajengeka katika nafsi yake, hawa kuna siri ambayo hawataki mimi nielewe, watakuwa wananisengenya, wana. Kwa hiyo kuteta, kama wanavyoita watu wa mjini kuchonga, kunakuwa kuna madhara sana, huwa ni mwanzo wa fitna kubwa katika maisha ya kawaida ya kijamii. Kwa hiyo kwenye aya hii Allah amewakataza waumini kuwa na faragha faragha ambazo watu wengine wanaweza wakazidhania vibaya. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, idha tatanajaitum, munapokuwa mna chemba zenu mnaongea kwa siri, fala tatanajau bil ithmi wal udwani wa maasiyati rasuli, musikae vikao vyenu hivyo vya siri mkawa mnazungumza katika siri zenu mambo ya kutenda dhambi, ndio hiyo al-ithmi. La tatanajau bil ithmi, msikae faragha mkazungumza kwenye siri zenu mambo ya kuhamasishana kutenda makosa. Wal udwani, wala faragha zenu hizo siri zenu zisipelekee kuzungumza mambo ya kutengeneza uadui, hata kama ni baina ya watu wawili. Wa maasiyati rasuli, na msikae faragha mkazungumza mambo ambayo maazimio yake yatakuwa ni kuasi amri za Mtume. Msikae faragha mkawa mnanong'ona mambo mabaya, na badala yake watanajau bilbirri wattaqwa, faragha zenu ziwe zinakubalika, ziwe positive. Kaeni faragha mzungumze kwa siri habari ya wema na uchamungu. Watanajau bilbirri, nong'oneni muamrishane mambo ya kutenda wema kwa watu wengine. Wattaqwa, na nong'oneni mupange na kujadili mambo yatakayohamasisha ucha Mungu. Maana siri zenu na faragha zenu zote Allah anazijua. Kwa hiyo mkitengeneza siri mbaya, Allah anazijua. Kwa hiyo tengenezeni siri zenu ziwe nzuri, Allah pia anazijua. Wattaqullaha, na mcheni Mungu, alladhi ilaihi tuhsharun, mcheni Mola ambaye siku moja mtakuwa nyote mmekusanywa mbele yake. Leo mnajisikia mko huru, mnaweza kupanga mnalotaka, kufanya mnalotaka kwa raha zenu, lakini muogopeni yule ambaye siku moja nyote mtakuwa mko mbele yake.
Kwa hiyo acheni kufanya jambo leo mkiwa mmefurahi ambalo kesho litakwenda kukupeni madhara mkiwa mmekasirika au mnalia. Innama najwa, aya ya 10 inasema innama najwa, hakika ya hizi faragha hizi, watu kukaa faragha faragha, mina shaitani, asili yake zinatokana na shaitani. Atakuamrisheni mfanye vitu kama hivi ambaye yeye anajua vina madhara. Innama najwa mina shaitani, hakika ya faragha au minong'ono, vikao vya siri vinatokana na shaitani. Na shaitani hutumia vitu hivi liyahzuna alladhina amanu, ili awape huzuni waumini wahuzunike. Maana ndo mfano wa huu watu kuwa watatu wakazungumza kilugha na pana mwenzao. Inawezekana wametoka mbali, wamefuatana, lakini mara wamechenji, wanaongea kivyao au wanaongea kimombo, mwenzao hajui. Lazima atajenga dhana mbaya tu, hatojisikia vizuri. Kwa hiyo hivi ni vitimbi vya shaitani kutaka kuwapa huzuni waumini. Huyo atakayejisikia katengwa atahuzunika. Walaisa bidarrihim shay'a illa biidhnillah. Lakini pamoja na uadui wa shaitani kwa watu, laisa bidarrihim shay'a, shaitani hana uwezo wa kuwadhuru watu chochote, illa biidhnillahi, isipokuwa madhara ya shaitani kwa watu yanawafikia kwa idhni ya Allah. Akisema nataka nimtahini mja wangu kwa jambo hili, basi Allah anaidhinisha liwe ni mtihani kwa mja wake. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, na waumini wote wanatakiwa wamtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Waumini wanatakiwa wamtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tukiondokea hapo aya ya 10, Allah subhanahu wa ta'ala anasema innaman najwa minashaitani, hakika ya siri minong'ono hii inatokana na shaitani. Liyahzuna alladhina amanu, shaitani hufanya vitu hivi ili awape huzuni waumini. Innama najwa minashaitani, hakika ya minong'ono au vikao vya siri vinatokana na shaitani. Maana yake laisat an-najwa bil-ithmi wal-udwani illa min tazyini shaitani, haiwi minong'ono ambayo matokeo yake ni kuzaa dhambi au inaleta uadui, isipokuwa minong'ono kama hiyo asili yake inatokana na upambaji wa shaitani. Huwapambia watu jambo wenyewe wakalipenda, wakaliona zuri, wakafanya, lakini shaitani huwa anataka awapoteze. Ila Allah akasema walaisa bidarrihim shay'an illa biidhnillah, shaitani hana uwezo wa kuwadhuru watu chochote isipokuwa kwa idhni ya Allah. Na ndio maana mpaka siku ya Kiyama, wakati wameshaingizwa watu wabaya motoni, watu watamsema sana Ibilisi, lakini atalikataa hilo wakati keshaingia motoni. Waqala shaitanu lamma qudiya al-amru, shaitani atasema wakati Allah akishamaliza hukumu, Watu wa motoni wameshaingia motoni na wa peponi wameshaingia peponi. Motoni watu watakuwa wanamsema sana Ibilisi, na yeye atakuwa anasikia kila upande yanatajwa. Kwa hiyo atasimama katikati ya Jahannam kwenye mimbari yake ya moto na atatoa hutuba itasikika na watu wa motoni wote. Aseme, inna Allaha wa'adakum wa'ada alhaq, sikilizeni nyie watu, Allah alikuahidini ahadi ya kweli. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum, na mimi nilikuwa ninakupeni ahadi zangu, lakini zote sikuzitimiza, nimezikhalifu ahadi zangu. Wama kana li alaikum min sultanin, na mimi ukizingatia duniani sikuwa na nguvu yoyote juu yenu, sijawashikia fimbo wala sijawaweka gerezani wala sijawawekea jeshi mbele yenu kwamba msipofanya ninavyokuamrisheni nitawaadhibu. Mimi sikuwa na nguvu yoyote kwenu, illa an da'autukum fastajabtum li, ila nilichokifanya nilikuwa ninawashawishi na nyewe wenyewe kwa ridhaa zenu, kwa ulaini mkawa mnanikubalia tu. Sasa Mola wenu sikwambie, kakwambieni hata wafufua, mimi nikawadanganya nikakwambieni hakuna chochote kufufuliwa. Mmeniamini mie, mkakataa kumwamini aliyewaumba. Sasa kesha wafufua. Mimi niliwadanganya nikakwambieni hakuna adhabu, ndio mmo kwenye adhabu hivyo sasa hivi. Sasa si upumbavu wenu wenyewe. Mola wenu kakwambieni atawaadhibu mkimkufuru, mimi nikakwambieni hakuna adhabu. Sasa mimi sikuwa na nguvu kwenu kwamba lile ninalowaambia nalisimamia kwa nguvu mulitende mkitaka msitake, ila nilikuwa na ushawishi wangu bila ya kunisikia sauti wala kuniona sura, na wenyewe mlikuwa mnaniitikia. Da'autukum, nilikulinganieni, fastajabtum li, wenyewe mkawa mnaniitikia, mnanikubalia tu. Fala talumuni, kwa hivyo msinilaumu mimi. Walumu anfusakum, jilaumuni wenyewe. Hata mkinilaumu hapa, ma ana bimusrikhikum, mie siwezi kuwaokoa hapa tulipofikia. Wama antum bimusrikhia, wala nyinyi hamuwezi kuniokoa. Kwa hiyo hapa shetani, Allah amesema shetani hana uwezo wa kuwadhuru watu, na ni kweli, lakini ni bingwa wa kukufanya, kukushawishi, akakupendezesha jambo baya ukalipenda mwenyewe kwa hiari yako ukalikubali, na wanaweza akakufanyia uvivu kwenye jambo jema linalo faida ukalichukia au ukalidharau na kuliwacha. Hichi ndo anachofanya. Kwa hiyo Allah anatengeneza kitu kitakachosaidia nguvu ya kiimani kwa waumini kwa maagizo yake kama haya, na pia anawapa maelekezo yatakayowapa wao nguvu ya kiutendaji kwenye majukumu wanayoagizwa kuyasimamia. Kwa hiyo hapa wanaambiwa wasiwe na tabia ya kukaa wakanong'ona, haswa minong'ono mibaya. Wanaruhusiwa kunong'ona, lakini minong'ono mizuri. Pia akasema Allah katika aya nyingine, sura ya 4, la khaira fi kathirin min najwahum. Najwa ndio hii hapa, la tatanajau. La khaira fi kathirin min najwahum, hamuna kheri kwenye vikao vingi vya siri wanavyokaa watu, vingi vyao havina kheri. Wawe watu watatu, watano, zaidi ya watano au chini ya watatu kama walivyozungumzwa hapa. Watu wakijitenga faragha, wana mambo yao mengi yanakuwa hayana kheri, ni mambo mabaya, na ndio maana yamekatazwa hayo mabaya. Ila isipokuwa inawezekana kukawa na faragha yenye kheri, na faragha yenye kheri, man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina nnas. Wamekaa watu kwenye mazingira magumu, maadili yamebomoka, maovu yamekithiri, ile ukishika haki wewe ndo unaonekana mbaya. Sasa wanaweza wakakaa faragha wale wanaoelewana, watu wa kheri wenye imani, wakajadili masala ya kutengeneza vipi tutasaidia watu wenye shida kwa kuhamasisha utoaji wa sadaka.
Wanakaa faragha, wanapanga kuamrisha au kusimamia zoezi la sadaka. Siri kama hii inakubalika mpaka kwa Mungu. Au maarufin, au wamekaa faragha wanazungumza kwa siri, mazungumzo yao yanaleta faida kwa kwamba watasimamia suala la kuamrisha mema. Maarufu ni mambo ya kheri yenye faida, yenye thawabu. Au islahin baina nnasi, au watu wamekaa wachache faragha, kikao cha siri, wanasema jamani, conflicts zimezidi kwenye jamii, watu hawaelewani, mpaka kwenye familia wanagombana. Sasa tutafanyaje kuondosha hizi conflicts? Wakawa wanajadili conflict resolution, islahun baina nnas, vipi tutatengeneza kitu kitakachofanya watu wapatane, waelewane, waishi vizuri, wawe kama ndugu. Haya wanaweza watu wakakaa faragha na ikawa faragha yao ina baraka za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kinachozaliwa hapo ni kheri. Lakini vikao vingine visivyokuwa vya kheri, hivyo mwenyewe ni shaitani. Hivi vya kheri vinakuwa mwenyewe ni Rahmani. La khaira fi kathirin min najwahum, hamuna kheri kwenye vingi ya vikao vyao watu, illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina nnas, isipokuwa faragha ya wenye kuamrisha mema, wanaoamrisha kutoa sadaka au wanaoamrisha kupatanisha baina ya watu. Waman yaf'al dhalika ibtighaa mardati llahi, na yoyote anayefanya hivyo, anaita wenzake wakakaa wakajadili namna ya kuleta kheri kwa kutaka radhi ya Allah, fasawfa nutihim ajran azima, watu kama hao kwenye faragha hizo wanazokaa tutawalipa ujira mkubwa. Mnakaa kujadili jambo lenye manufaa kwa watu, hiyo ni ibada, Allah yuko radhi nalo na anawalipa ujira mkubwa. Pia kuna hadithi inasema khairu nasi anfa'uhum linnasi, mtu bora katika watu ni yule ambaye kuwepo kwake anakuwa na manufaa kwa watu wengine, kuwepo kwake watu wananufaika, huyu ndo mtu bora. Sasa Allah halaumu wala halani vitu vinavyoleta kheri, lakini analaumu na kulani vitu vinavyozaa shari. Innama najwa minashaitani, hakika ya siri au minong'ono hii inatokana na shaitani. Na shaitani huchochea vitu kama hivi kwenye maisha ya kawaida ya kijamii, liyahzuna alladhina amanu, ili awahuzunishe waumini. Siku zote watu wako kwenye misiba, majanga, wananuniana, kila mtu mimi sina imani naye yule hivi. Ni mambo ambayo huwa yanaanza kwenye vitu vidogo vidogo kama hivi vya faragha. Wakakaa wawili wakamsema fulani, watatu. Wawili hawa jinsi walivyomsema, na wao wakiondoka hapo wanatangaza walichokisema kwamba fulani mbaya. Wanaosikia hawakuwepo kikaoni, lakini wanawaamini wale waliokuwepo kikaoni, wanalipokea lile fulani mbaya. Watu wakasingiziana uchawi, wakasingiziana na mambo mengine maovu mbalimbali. Kwa hiyo ni shari inazaliwa kwenye faragha kama hizo. Innama najwa mina shaitani liyahzuna alladhina amanu, ai laisat najwa, haikuwa hii faragha bil ithmi, faragha ambayo panajadiliwa mambo ya dhambi, waludwani, au faragha inayojadiliwa mambo yanayotengeneza uadui, illa min tazyini shaitani, isipokuwa faragha hizi zinafanyika kwa sababu ya kupambiwa na shaitani. Tazyin ni upambaji wa shaitani, anakupambieni jambo ovu, anakusudia lizae shari na nyinyi mnamkubalia. Liyudkhila biha alhazana ala almu'minin, huchochea shaitani vitu kama hivi ili aingize huzuni kwenye nyoyo za waumini. Qala Ibn Kathir, amesema Ibn Kathir, innama yasduru hadha, kwa hakika kwenye maisha ya kawaida hutokea vitu kama hivi, Watu fulani wamekaa faragha wanajadili mambo, na wengine huongea huku wakacheka. Watakaowaona kwa mbali hawajui wanaongea nini na kimewachekesha kitu gani. Na moyo nao una sehemu. Hawa ambao hawajui kumezungumzwa nini wanaunganisha picha, wale watakuwa wanasema jambo fulani, wale watakuwa wanamsema fulani. Na wengine hawayamiliki mawazo yao. Akishakuwa na wazo na yeye huli forward. Nimeona juzi mmegombana na fulani, sasa leo kakaa na fulani wanalizungumza huku wakacheka. Sasa moto mkubwa huwa unaanza na cheche ndogo. Kwa hiyo shetani hufanya vitu kama hivi, anajua madhara yake yatakayozaliwa. Yale madhara yeye ndo target yake. Yasduru hadha, hutokea vitu kama hivi vya minong'ono ya siri ambayo mwisho wake inazaa shari. Minal munajati, minal mutanajina, hutokea vitu kama hivi kutoka kwa wale waliokaa faragha wanaonong'ona. An tazyini shaitani wa taswisi, hutokea kutokana na kule kupamba shaitani kuwapambia watu kwenye nyoyo zao, au kule kuwashawishi kwake. Huwa anawashawishi wafanye vitu kama hivyo. Lakini wajue watu, haswa waumini, walaisa bidarrihim shay'an illa biidhnillah, shaitani hana uwezo wa kuwadhuru watu. Kama yatapatikana madhara yaliyosababishwa na shaitani, basi Allah huwa kaidhinisha. Anataka outcome ya yale madhara iwe ni mtihani kwa waliodhurika. Allah ana mitihani mizuri na mibaya. Ana mitihani kwenye mambo yanayotufurahisha tunayoyapenda, na huwa ana mitihani kwenye mambo yanayotuchukiza na tusiyoyapenda. Kwa hiyo akitaka Allah kumtahini mja wake kwa jambo zuri au baya, hata kama linatoka kwa adui, basi huliidhinisha. Nataka nimtahini mja wangu kwa hili, msimamo wake ukoje, imani yake iko kiwango gani? Kwa hiyo kwa idhini ya Allah ndo madhara hupatikana ya shaitani. Lakini kama Allah hajataka, pengine mtu anajitahidi kujikinga na shari za shaitani na Allah akamkinga, shaitani hana uwezo wa kumshawishi mtu chochote au kumpatia madhara yoyote. Madhara yakija yanakuja biidhnillah, kwa idhni ya Allah. Walaisa hadha tanaji, haikuwa hii minong'ono, bidari lmuminina shay'a, kuwa ni yenye kuwadhuru chochote waumini. Hii minong'ono haiwadhuru chochote waumini. Ina maana taathira ya minong'ono inapatikanwa kwa watu ambao hawana imani. Muumini akiambiwa kuwa na subira, anamiliki nafsi yake hata wakati akiwa na hasira. Asiyekuwa mumin hawezi, anasema siwezi, hili sistahamili. Sasa imani ya mtu kwa Mola wake ndiyo inayomuendesha akaonekana ni mwenye msimamo, mtulivu, ana busara hata kwenye mazingira magumu. Asiyekuwa na imani ndo anapelekeshwa na hivi vitimbi vya sheitani. Laisa hadha tanaji bidari lmuminina shay'a, hii minong'ono inayofanyika baina ya watu haiwadhuru chochote waumini. Kigezo ni imani. Kama ni watu wenye imani hawapati madhara yoyote, illa bimashiati llahi wa iradatihi, isipokuwa kama kuna madhara yatapatikana, basi madhara hayo yanakuja kwa kutaka kwake Allah. Yeye anakusudia ampe mja wake muhusika mtihani. Wa ala llahi falyatawakkalil mu'minun, kama waumini wako salama na vitimbi vya shaitani, basi wanatakiwa waumini wamtegemee sana Allah. Wa ala llahi, na kwa Allah, falyatawakkalil mu'minun, wategemee waumini. Waumini wanapaswa wamtegemee Allah. Yani wa ala llahi wahdahu, ni kwa Allah peke yake. Falyatamidu waliyathiqa almu'minun, wanatakiwa wajitegemeze, imani yao kubwa iwe huko upande wa Allah, waumini wote.
Wala yubalu binajwa almunafiqin, na kama watakuwa wako na imani na wamemtegemea Allah, waumini wa kweli hawabali siri za wanafiki. Hata wakikaa 10, 20, wameweka kikao wanawajadili, waumini huwa hawabali mijadala ya siri inayofanywa na mahasimu zao wanafiki. Fa inna Allaha yasimuhum, kwa sababu Allah ndiye anayewakinga waumini, min sharrihim wa kaidihim, Allah huwa anawakinga waumini kwa ile imani yao, akawaepusha na shari za maadui zao wanafiki na vitimbi vyao wanavyovifanya. Vitimbi vya wanafiki vinadunda, shari zao wanazozipanga hazifanikiwi, kwa sababu waumini wako kwenye isma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanaomtegemea Allah hawaangushi. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu, yoyote anayemtegemea Allah, Allah anamtosha, hawezi kumsaliti au kumtelekeza. Wa fil hadithi, na imekuja maelezo katika hadithi kwamba imesemwa kwenye hadithi, idha kuntum thalatha, munapokuwa mko watatu, maneno ya Mtume hayo. Idha kuntum thalathatan, mnapokuwa watatu, fala tunaji ithnani, wasijitenge wawili wakafanya faragha yao. Mko kwenye safari watu watatu, mmetoka mlikotoka, mna yenu mengi mnaongea, kila mmoja hajisikii mpweke kwa sababu yuko na wenzake. Ghafla tu wawili wanazungumza Kiingereza kwa sababu wasomi. Hasa huyu watatu haelewi maana yake kinachoendelea, mnamboa. Unaona eh? Ni maelekezo ya Mtume. Mujali hisia ya huyu mwenzenu, tukifanya hivi atajisikiaje? Atadhania vipi? Hichi mkikinge kisije kikatokea. Idha kuntum thalatha, ikiwa mko watatu, fala yatanaja ithnani, wasije wakakaa wakaongea faragha wakanong'ona wawili, sawa sawa kama wamejitenga pembeni wananong'ona, au wakaongea lugha ambayo mwenzao watatu haifahamu. Duna sahibihima, wasije wakajitenga wawili wakamtenga mmoja mwenzi wao watatu. Fa inna dhalika yuhzinuhu, kwa sababu kitu hichi kikitokea huyu mmoja kinampa huzuni. Sasa nyewe Wanyamwezi mmekutana, mmefatana na mwenzenu asiyefahamu Kinyamwezi, ghafla mnaongea Kinyamwezi chenu na safari yenu moja, hata acha kuwa na mawazo mabaya huyu, atafikiria kulikoni, wanapanga wakaniuze nini hawa, wananitengenezea doka nini hawa. Kwa hiyo msimpe mtu hisia mbaya, kuweni wamoja tangu mwanzo mpaka mwisho wa safari yenu, msionyeshe kitu cha kumtenga au kumbagua mwenzenu. Qala Allahu Ta'ala, katika aya inayofuata Allah mtukufu anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, idha qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu, mukiambiwa ebu fanya nafasi, chenguka kidogo, nipe mwanya kwenye vikao vyenu, fafsahu, toeni ushirikiano, mpeni mtu nafasi. Hii ilikuwa katika halakati za ilmu. Kwa mfano, Mtume yuko pale Madina msikitini anasomesha, waliotangulia washakaa kwenye nafasi zao wanasikiliza darsa. Kaja mtu mwingine very late, akaona kijinafasi baina ya mtu na mtu, akaenda pale akaambia, hebu kaa vizuri tukae wote. Watu wamekaa, nafasi ipo, mwanya baina ya mtu huyu na huyu na baina ya huyu na huyu. Kwa hiyo huyu mmoja akisogea huku na huyu akisogea huku, anakaa mtu mwingine. Na nidhamu ya darsa ya Mtume ilikuwa watu kama linaanguka jiwe Haliwezi kufika chini, lazima lianguke juu ya mwili wa mtu. Wamegusana hivi, wamekaa hapa, wamezunguka duara, na wanaokuja wanaunga wanaunga. Wakati huu hakukuwa na amplifier kama hivi, mtu hataki kaa nje anasikia darsa, na kila mtu anataka kupay concentration asikilize kinachosemwa. Sasa wengine mabwanyenye walikuwa hawataki kutoa ushirikiano. We umechelewa, basi we kaa tu huko huko utakakojaliwa. Kaja mwenzao kaona nafasi, akimwambia mwenzake sogea huko, hataki. Allah akawafundisha adabu hii, sio tabia nzuri. Mwenzako kaja akakwambia toa nafasi, mpe nafasi, si ipo inaonekana. Na wengine hata kwenye sala hivi mabwanyenye. Mtume alikuwa akisalisha anawaambia watu washikane baina ya mtu na mtu, unyayo na unyayo, pasiwe na mwanya. Lakini sasa hivi panakimiwa sala hapa, wengine mabwanyenye hawataki fujo. Akija anatanua maguu hivi ndo kakaa kwenye safu. Sasa akija mwingine aniungana na yeye kwenye mguu wake ili asiweke mwanya. Baada ya takbira ya imamu, watu wakishakaa sawa, anarudi anakaa comfortably kwenye nafsi yake. Kwa hiyo baina yake na mtu wa huku hawagusani, na baina yake na mtu wa huku hawagusani, wakati sivyo ambavyo Mtume alikuwa anaelekeza. Hataki kutoa ushirikiano. Kama kuna mtu kachelewa huko, tayari panakimiwa sala, safu ishajaa, mwingine kule anaona hawa wamekaa ovyo, nafasi ya mtu mzima ipo hapa, akiambia sogea huko niingie, anagoma mtu. Sasa sio adabu nzuri, wakafundishwa hivyo. Ya ayuha alladhina amanu, enyi waumini, idha qila lakum tafassahu. Atafassuhu ni kule mtu kujichengua kidogo akaacha nafasi ambayo inaweza ikatumika na mwenzake, ndugu yake. Mukiambiwa hebu fanya nafasi, fil majalisi, katika vikao vyenu mnavyokaa vya kheri, fafsahu, toeni nafasi, wasaidieni wenzenu. Yafsahillahu lakum. Wewe ukitoa nafasi kumpa mwenzako, Allah na yeye anakutengea nafasi kwenye kheri zake. Ukimtendea mwenzako kheri, na Allah na yeye anakufungulia nafasi ya kheri. Wa idha qila nshuzu, wengine huwa kwa sababu ya heshima, kaja mtu kwao ni mheshimiwa, na Mtume alikuwa anapenda wale wenye adhama wakubwa kwenye kabila zao wapewe heshima zao. Anawaambia, akikujieni mtu ambaye ni mheshimiwa wa watu, muheshimuni. Sasa ndiyo kaja mtu kachelewa, lakini aliyekuja uko kwao ni mtu mwenye heshima, anaheshimiwa na watu wake. Kwa hiyo hapa msije mkamuonyesha idhilali. Ukiambiwa fulani, hebu nyanyuka, mpishe bwana mkubwa, mpishe fulani. Sasa wewe usikasirike, usigome. Wa idha qila nshuzu, ukiambiwa ondoka, fanshuzu, ondoka, usigome. Bila shaka oda itatoka kwa kiongozi wa hapa, imamu, mwalimu, hebu nyanyuka. Discipline, tunaambiwa tuwe watiifu kwa viongozi wetu. Kwa hiyo ukiambiwa hebu ondoka, ondoka. Aliyekwambia ana right juu yako. Ondoka, ondoka. Ukifanya hivyo, yarfai llahu alladhina amanu minkum, hiyo ni adhama, umemwadhimisha mtu. Kwa hiyo Allah na yeye atakuadhimisha. Mkiwa na tabia ya kuwaheshimu wale wenye heshima zao, yarfai llahu alladhina amanu minkum, Allah anawanyanyua daraja wale wenye imani miongoni mwenu. Athari ya imani inapelekea daraja ya mtu mu'min inyanyuke, anaongezwa daraja. Yarfai llahu alladhina amanu minkum, Allah atawanyanyua wale wenye imani miongoni mwenu, walladhina utul ilma, na wale waliopewa elimu. Waumini wenye imani thabit na wasomi wenye elimu zao, Allah anawanyanyua darajatin, daraja nyingi. Kadiri mtu ambavyo anasoma Elimu yake akaitia kwenye vitendo, Allah humuongezea zaidi vitu ambavyo havijui. Ndivyo Mtume alivyosema, man amila bima alima, mtu mwenye kusoma halafu kile alichokisoma akakiweka kwenye practice, akakifanyia kazi, warathahu Allahu ilma ma lam ya'lam, Allah huwa anamuongeza elimu ya mambo ambayo hakuwa akiyajua. Kwa hiyo kule kuwa na hishma kwa watu wengine, Allah na yeye anaipandisha hishma yako. Yani wewe ukikopesha, Allah hakubali kukaa na deni la mja wake, analipa tu all over the sudden. Wallahu bima ta'maluna khabirun, na Allah anajua yote mnayoyafanya. Sababu ya kushuka aya hii, anasema shekhe hapa, an Muqatil qala, huyu bwana anaitwa Muqatil amesema, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, yukrimu ahla Badrin, anawafanyia ikram wale watu walioshiriki vita vya kwanza vya Badri. Walikuwa wana hadhi maalum, wakija lazima awaonyeshe heshima fulani. Minal muhajirin wal ansari, na hakuwa na ubaguzi Mtume. Vita vya Badri walishirikiana muhajirina na ansari, watu wa Maka na wa Madina. Mtume alikuwa ana appreciate heshima yao, anawakirimu. Fajaa nasu min ahli badrin fihim Thabit ibn Qais, siku moja walikuja kwa Mtume watu ambao walishiriki kwenye vita vya Badri. Katika watu hao waliokuja siku hiyo yumo mmoja anaitwa Thabit ibn Qais. Waqad sabaqu ila almajlis. Hawa watu wa Badri walikuwa wamewahi, wamekuja mwanzo. Sabaku ila almajlisi, wamekuja pale kwenye kikao cha taaluma cha Mtume. Faqamu hiyala nabii sallallahu alayhi wasallama ala arjulihim yantadhiruna an yusaa lahum, wamekuja kwenye kikao cha Mtume hawa watu wa ahli Badri, lakini pale watu walishakuwepo waliotangulia mwanzo kabla ya wao, na wao ndo wakaja baada ya kuwa watu washafika. Kwa hiyo walipofika kwenye kikao cha ilmu wakasimama, hawakukaa kitako. Wale watu wa Badri walisimama, yantadhiruna an yusaa lahum, wanasubiri Mtume afanye kama kawaida yake, awatengee nafasi hawa, wakeni hapa, nyinyi kaeni hapa, kama wanasubiri maelekezo, Mtume atatuambia nini. Kwa hiyo wamefika kwenye kikao cha ilmu, wakawa wanasubiri watengewe nafasi. Falam yafsahu lahum, waliotangulia wakakataa kuwapa nafasi. Kwani kama nani, si wakae tu huko nyuma? Hawakutaka kutoa ushirikiano, kuonyesha ile heshima ambayo Mtume huwa anawapa watu hawa. Fashaqqa dhalika ala nabii sallallahu alayhi wasallama, kitendo kile kilichotokea pale hakukipenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, kikawa ni jambo kubwa limefanyika. Kwa nini hawa watu hawawaheshimu hawa wenzao? Kwa nini hawakutoa ushirikiano wa kuwatengea nafasi? Faqala liman haulahu, Mtume akasema kuwaambia wale walio karibu naye pale, min ghairi ahli Badrin, ambao sio katika watu walioshiriki Badri, wale walio karibu naye walioanza kuja, akawaambia qum ya fulani fulani, hebu simama. Sasa anatoa oda kama kiongozi, achilia mbali cheo chake cha kwamba ni mtume, lakini kama ni kiongozi Na kwa eneo lile yeye ni mwalimu, wao wanaokuja pale kusoma ni wanafunzi, wanapaswa wamheshimu angalau huyu mwalimu wao. Kwa hiyo akaona kile kitu cha ada hakikutendeka, akatumia sasa amri yake, qum ya fulani, we fulani simama, qum ya fulani, na we fulani simama. Akawaainisha watu biadadi alwaqifina min ahli Badrin, aliwasimamisha waliokuwa wamekaa chini kwa hisabu ya wale waliosimama katika watu wa Badri, ndo anawatafutia nafasi. Wewe ondoka, maana yake hiyo nafasi atakuja kukaa mtu, na wewe ondoka, maana hiyo nafasi atakuja kukaa mtu. Fashaqqa dhalika ala man uqima min majlisi, kama ambavyo lilikuwa ni kubwa lile zoezi la watu waliotangulia kuto kuwapisha waliokuja wamesimama, na wale walionyanyuliwa nao pia wakaona udhia vile walivyofanyiwa, wakaona kama hawakutendewa haki. Sisi tushakaa nafasi zetu, tumefika mapema, alafu wao wamechelewa. Wao kama nani? Na wao hawakujisikia vizuri. Sasa hapa ni nani zaidi, mwalimu au wanafunzi, mtume au waumini? Watana almunafiquna fi dhalika waqalu, wanafiki walikuwepo kwenye kikao hicho, hawakuacha kipite hivi hivi, wakatukana wanafiki, wakaumbua lile zoezi alilolifanya mtume, wakaona kama hakufanya jambo la kiungwana vile. Wakasema wanafiki waliokuweko pale, ma adala ma haulai, huyu mtume wenu hawa watu hakuwafanyia uadilifu. Wale aliowaambia simama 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 fulani, wanafiki wakasema huyu mtume hawa watu hakuwafanyia uadilifu. Qaumun akhadhu majalisahum, watu wamefika mwanzo washakaa kwenye nafasi zao, alafu unawaondosha. Wa ahabu alqurba, tena wamekuja kukaa pale kwa sababu wanapenda ule ukaribu minhu wa huyu mtume. Sasa mtu anakupenda kaja karibu yako, alafu unaambia ondoka kakae kule. Na mtu mbaya huwa hakosi sababu, kama wanavyosema Waswahili, hasidi hana sababu. Hapo hapo wanafiki wamepata la kusema. Mtu kaja mapema mwenyewe, kawahi, kajua udhia unokuwepo wa kukaa mbali, keshawahi nafasi ya karibu na anapenda kuwa karibu na mtume. Huyo mtume wenyewe wala watu hawajali, anawafukuza. Faaqamahum wa ajlasa man abtaa anhu, wale waliompenda wamekuja kujiweka karibu, kawasimamisha nafasi zao, anawaweka watu waliojichelewesha makusudi. Wakaona au wakatengeneza jambo la kuonyesha mtume si mwadilifu, ana upendeleo, wengine anawachunuka anawapenda, wengine anawadharau na kuwadhalilisha. Fa anzala Allahu taala, kwa sababu hiyo ndo maana Allah akateremsha maagizo mbele ya macho ya watu wote. Hawa wanaonekana waumini, wafuasi wa Muhammad, lakini kwenye itikadi ya dini katika waumini kuna wengine si waumini wazuri, ni wanafiki. Sasa Allah akaleta agizo la kuwaagiza waumini, kama kuna wengine hawatokuwa na vigezo vya imani, hawa ndo watatambulika. Akawaita watu wote wale kwa lugha ya imani, kwa sifa ya imani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, idha qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu, kuweni watiifu munapoambiwa tengezeni nafasi kwenye majlisi zenu, toweni nafasi, muonyeshe ushirikiano, muonyeshe mapenzi kwa ndugu zenu. Yafsahillahu lakum, ukitengeneza nafasi kumpa mwenzako, Allah na yeye anakutengenezea nafasi. Haya mambo mnayoona madogo madogo, lakini yana effect yake upande wa pili kwa Mola wenu. Kadiri utakavyokuwa mkarimu kwa mtu, Allah naye atakufanyia ukarimu wake. Kadiri utakavyokuwa ni mtatuzi wa matatizo ya watu, Allah naye anakuwa ni mwepesi kukutatulia ya kwako. Kadiri utakavyokuwa na ushirikiano na watu, Allah na yeye atakutengenezea nafasi kwenye ushirikiano.
Kwa hiyo ukiambiwa tengeneza nafasi, usigome, tengeneza hiyo nafasi, Allah na yeye atakutengenezea nafasi. Ya ayuha alladhina amanu, enyi waumini, nidaan min Allahi, huu ni wito unatoka kwa Allah Taala mtukufu, lilmuminin, anawaita watu kwa sifa ya imani, biakrami wasfin wa altafi ibara, Allah amewaita kwa wasifu mtukufu wa imani na akatumia sentensi iliyokuwa ya upole, hakufoka, hakuwagomba, kasema nao kiungwana tu. Wote wale pamoja na hao wanafiki kawaita kwa jina la imani. Nye si waumini, hebu kuweni waungwana basi. Mambo madogo tu haya, tengeneza nafasi, tengeneza, usilete za kuleta hapo. Ya man sadaqtumullaha wa rasulahu, enyi ambao mnamsadiki Allah na mnamsadiki mtume wake. Watahallaitum bil imani, na mmejipamba kwa sifa ya imani. Mmemsadiki Allah na mmemsadiki mtume wake na mmejipamba, mmepambika kwa sifa ya imani. Alladhi huwa zinatul insani, imani ndiyo pambo la mwanadamu. Mumin ndo anakuwa kakamilika kwenye utu, anaungwana. Kwa hiyo enyi wenye sifa hii nzuri ya imani, idha qila lakum, munapoambiwa tafassahu fil majalisi, mnapoambiwa tafassahu, tengenezeni nafasi kidogo hapo, muwekeni huyo mwenzenu, iwe kwenye nafasi ya darsa au iwe kwenye nafasi ya safu kwenye swala. Usigome ukaangalia shati yako umenyoosha kwa pasi vizuri, sema huyo akinibana nitatoka jasho, au huyu maskini mchafu mchafu sitaki nigusane naye. Kwenye swala hakuna vitu kama hivyo. Imamu kaja kaona hapa kuna mianya, watu wanayumba hivi na hivi, nafasi tupo, anakuambia sogea hivi, sogea hivi, wewe njoo hapa. Yule kiongozi pale, juila al-imamu liutamma bihi, kajaliwa imamu ili afuatwe. Mshamkubali awe imamu wenu, anaweza akatoa oda, akapanga safu, wewe ondoka hapa, mmezidi sana, kae kule, usikimwe. Ma wengine hukaa karibu na mlango tu, anatega ikitoka salamu hawai. Sasa utakuta safu imeanza huku imekuja mpaka hapa hapa, nyuma ya imamu hawajakaa watu. Anaweza akatoa oda, hebu tokeni, sogeeni hivi, msigome. Yule ndo nafasi yake pale sasa hivi imamu. Idha qila lakum tafassahu, mukiambiwa hebu tengenezeni nafasi, fil majalisi, kwenye vikao vyenu hivyo, fafsahu, toeni ushirikiano kwa kutekeleza agizo, mtengeneze nafasi. Idha qala lakum ahadun, yoyote atakapokuambieni tawassau fil majalisi, hebu tengenezeni nafasi, hasa ikitoka agizo hili kwenye vikao vyenu. Sawaan kana majlisu rasuli sallallahu alayhi wasallam, tena ni sawa sawa iwe ni kikao hicho cha mtume au ghairihi, au mtu mwingine sio mtume. Lakini ikaja mtu kwenye mkusanyiko, pana kiongozi wao kwa wakati huo, kwenye lililowakusanya, wamuheshimu na wasikilize maagizo yake. Sawa sawa awe ni mtume au ghairihi, au mwingine asiyekuwa mtume, minal majalisi, katika hivyo vikao. Sasa kwa mwalimu tu wa kawaida msikitini, anapanga nidhamu ya darasa lake vizuri. Kama mmekuja kweli kusoma kwa ajili ya kutaka radhi ya Allah, huyu msomeshaji mumuheshimu. Anapotengeneza lake katika nidhamu ya majlisi yenu, yeye ndo anastahiki mumsikilize. Fatawasau, basi kasema tengenezeni nafasi, tengenezeni nafasi. Wa afsahu lahu, mpeni nafasi huyo mnayetakiwa mumpe nafasi, ni mwenzenu. Mkifanya hivyo, Yafsahillahu lakum, hicho kitu Allah anapenda. Nyinyi mliotoa ushirikiano, Allah na yeye ataonyesha ushirikiano wake kwenu, atakupeni nafasi na yeye kwenye mambo yake. Yani yuwasi'u lakum rabbukum fi rahmatihi, Allah atakutengenezeeni nafasi Mola wenu katika rehema zake, wa jannatihi, na atakutengenezeeni nafasi kwenye pepo yake. Qala Mujahidun, amesema mwanawachuoni Mujahid, kanu, walikuwa waumini hao masahaba, yatanafasuna fi majlisi nabii sallallahu alayhi wasallam, tabia yao ilikuwa watu wanashindana kuwahi mapema kupata nafasi za karibu kwenye majalisi za ilmu za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faumiru, wakaamrishwa, an yafsaha ba'dhum li ba'dhin, ukiwahi umechukua nafasi usiwe mbishi kumtengenezea mwenzako. Wameamrishwa wachengeane nafasi wenyewe kwa wenyewe. Qala Al-Khazin, mwanawachuoni mwingine Al-Khazin amesema, amara Allahu almu'minin, kwa aya hii Allah amewaamrisha waumini bitawadhu'i, wawe wanyenyekevu, waoneshane heshima, waheshimiane, kila mmoja ajali hadhi na heshima ya mwenzake. Wameamrishwa hivyo kwenye aya hii. Wa an yafsahu fil majlisi, wameamrishwa waumini wale watengenezeane nafasi kwenye majlisi ya ilmu. Liman arada aljulusa, wamchangie nafasi yule anayetaka kukaa. Kaona hapa mwanya upo, mie ninaingia. Kwa hiyo nyie mlotangulia msimgomee, sogea hivi kidogo, na wewe sogea hivi kidogo, yeye anakaa. Muonyeshane mapenzi, kukinaiana. Liman arada aljulusa inda nabii sallallahu alayhi wasallam, wamsaidie nafasi mwenzao anayetaka na yeye kukaa kwenye kikao cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Liyatasawa nnasu, ili watu wawe sawasawa, watu wawe sawasawa fil akhdhi min hadhihim min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wanatakiwa waonyeshane ushirikiano, wawe sawasawa katika kuchukua nafasi zao mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi, la yuqimanna ahadukum rajulan min majlisi, haruhusiwi mtu yoyote kati yenu kumuondoa mwenziwe kwenye nafasi yake. Thumma yajlisu, halafu ile nafasi akaikaa yeye, yani asitoke mtu nje kaja kachelewa, yeye aliyetoka nje ndo akamwamrisha mtu ondoka, halafu ile nafasi akaja akaikaa yeye. Mtume kawaambia wawe na adabu hii pia. Yeye kama ndo kiongozi ana haki ya kukwambia wewe ondoka na wewe ondoka, nyinyi kaeni hapa, yeye. Lakini wewe uliyetoka nje usije kumuondoa mtu kwenye nafasi yake, alafu ile nafasi ukaikaa wewe. Kama ni kwenye kikao cha ilmu au kwenye tu safu ya sala au siku ya Ijumaa mwenzako kawahi, wewe umechelewa, halafu ukatoka huko ukawakata vichwa ukawapembua huyu na huyu, inama inama, usonge mbele. Uliotoka nje uwe na heshima, uwe na adabu, lakini aliyemo ndani mwenye mamlaka, kiongozi wenu, atakapotoa agizo msimgomee nyinyi. Kwa hiyo Mtume amesema la yuqimanna ahadukum rajulan min majlisihi thumma yajlisu fihi, yoyote kati yenu asimuondoe mwenzake kwenye nafasi yake, halafu ile nafasi akaikaa yeye. Msifanye kama hivyo. Walakin, lakini mnachopaswa kufanya, tawasau watafasahu, peaneni nafasi. Kachelewa ndio, nyinyi mliowahi, hebu mchengulieni chengulieni apate nafasi akae, sio yeye amuondoe mtu akae yeye. Hii italeta pia ile tabia mbaya ya watu kudhaniana vibaya, chuki itaingia nyoyoni mwao. Lakini tengenezeaneni nafasi. Wewe unayemtengenezea mwenzio nafasi, umtengenezee kwa ridhaa yako, na yeye ukimuonyesha hivyo unatengeneza kwake mapenzi, mwenzangu kanijali, kanithamini.
Peaneni nafasi. Yafsahillahu lakum, mkifanya hivyo na yeye Allah atakutengenezeni nafasi kwenye rehema zake. Qala al-Imamu al-Fakhri, amesema Imamu Fakhru Razi, wa qawluhu yafsahillahu lakum, kauli yake Allah aliyoisema kwenye aya hii, yafsahillahu lakum, mkipeana nafasi na yeye Allah atakupeni nafasi. Mutlaqun, hii ni kauli iliyoachilika, haikuwa specified kwa mtu fulani au aina fulani ya watu. Hii inafungamana kwa maana kama maneno yalivyo. Fi kulli ma yatlubu nnasu alfushata fihi fil makani, Allah atamtengenezea fursa mja wake kwenye kila kitu ambacho kinahitaji nafasi, kwenye mahala ambamo mnahitajika hizo nafasi. Kwa hiyo Allah atamtengenezea mtu nafasi fil makani, kwenye mahala pa kukaa. Warizqi, inaweza kuwa ni sababu Allah akamtengenezea nafasi mja wake kwenye riziki, riziki zake zikawa zinakunjuka, Allah akambarikia kwa sababu ya ukarimu mdogo tu kumfanyia mwenzake, akamuonyesha furaha. Allah na yeye akamkunjulia sehemu katika mambo anayoyapenda, na yeye akamfurahisha. Riziki zinaweza kuongezeka. Wasadri, anaweza hata akamkunjulia moyo wake, alikuwa hana ufahamu, lakini kwa huu ukarimu mdogo mdogo Allah akamuongezea ufahamu wake ukazidi. Walqabri, na pia anaweza Allah akamtengenezea mja wake nafasi kwenye kaburi lake. Kaburi unaambiwa linabana kwa mtu ambaye ni mkorofi, lakini kwa kheri kama hizi ndogo ndogo unaweza ukajitengenezea nafasi pia kwenye kaburi lako, Allah akakupa nafasi. Waljanna, hata uko peponi pia inawezekana kwa amali zako ulizofanya unastahiki upate kiasi fulani cha daraja ya peponi, lakini kwa sababu ya hizi tabia njema na ukarimu Allah akakuongezea nafasi katika nafasi zako za peponi. Waalam, na ujue ewe msomaji, anna al-ayata, hakika ya hii aya, dallat ala anna kulla man wassa ala ibadillahi. Kwenye aya hii kuna dalili inayoonyesha kwamba kila mwenye tabia ya kuwaepesishia waja wa Allah, mwenye kuwafanyia nafasi waja wa Allah, basi kulla man wassaa ala ibadillahi abwaba alkhairi, kila mwenye kuwafanyia nafasi waja wa Allah kwenye milango ya kheri, warahma, na kwenye mambo ya kuoneana huruma, wasaa Allahu alaihi khairati dunya wal akhirah. Hii kheri ndogo utakayomfanyia mtu katika kheri za duniani inakuwa ni sababu Allah na wewe kukufanyia wasaa katika kheri za dunia yako na akhera pia unakokwenda. Unaweza kuona mambo mengi yanatatuka, yanakuwa mepesi, yananyooka, na akhera Allah akakutengenezea mazuri kwa sababu ya tabia njema. Na Mtume amesema pia kwamba hakika kinachoweka uzito kwenye mizani ya mema ya mja siku ya Kiyama ni tabia njema, husnul khuluqi. Kule kuwa mtu na tabia njema, yani kuna hadhi kubwa na kuna muongezea mtu mambo mengi katika mambo yake ya akhera. Wa fil hadithi, imekuja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la yazalu Allahu fi auni al-abdi, Allah hajaachapo kuwa na msaada kwa mja wake, hajaachapo Allah kuwasaidia waja wake. Ma zala al-abdu fi auni akhihi, pale ambapo waja wanakuwa ni wenye msaada sana kwa ndugu zao. Mja mwenye msaada kwa ndugu zake au kwa ndugu yake, Allah naye huwa ni mwenye msaada kwake. Kadiri unavyosaidia ndivyo ambavyo Allah naye huwa anakusaidia. Kwa hiyo anaambiwa hapa, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, idha qila lakum tafassahu fil majalisi, humu kwenye vikao vyenu vya ilmu mkiambiwa hebu tengeneza nafasi, fafsahu, musiwe wabishi, tengenezeni hiyo nafasi. Yafsahillahu lakum, upande wa pili naye Allah huwa anakutengenezeni na nyie nafasi kwenye mambo yenu ya dunia na ya akhera. Lakini pia wa idha qila nshuzu, Kubwa zaidi, unaweza ukaambiwa ondoka fulani, ondoka fulani, kama alivyofanya Mtume kwa hao watu wa Badri. Wa idha qila nshuzu, munapoambiwa ondokeni, fanshuzu, musipinge, ondokeni. Kule kuwa na obedience, utiifu, kunampendeza sana Allah subhanahu wa ta'ala. Usiwe mtu msumbufu mpaka una challenge na kiongozi wako. Wa idha qila nshuzu, mukiambiwa ondokeni, fanshuzu, ondokeni. Yani wa idha qila lakum, munapoambiwa ayuha almu'minuna, enyi waumini, inhaddu min almajlisi, hebu nyanyukeni au ondokeni hapo mlipokaa. Waqumu, simameni, lituwasiu lighairikum, ili nafasi zenu muwasaidie hawa wenzenu wengine. Mukipewa agizo hilo, fartafiu minhu, ondokeni hapo mlipoambiwa muondoke. Hapa kinachoangaliwa ni nidhamu na taa kwa anayeongozwa kwa kiongozi wake. Kakupa agizo, ondoka fulani, usipinge, usinungunike. Na hasa kupinga kwako na kunungunika kwako kukazaa maneno mabaya, ukasema anasumbua, mkorofi, watu wanampenda yeye hawapendi, anajivuna na hivi, ukaanza sasa kutapika maneno yasiyofaa. Umeambiwa tengeneza nafasi, tengeneza, Allah atakutengenezea nafasi. Umeambiwa ondoka, ondoka, Allah atakunyanyua daraja yako. Kwa hiyo ukiambiwa qumu lituwasiu lighairikum, simameni ili muwape nafasi hawa wenzenu, fartafiu minhu, ondokeni hapo mlipoambiwa muondoke. Waqumu, na msimame. Qala Ibn Abbas, na amesema Ibn Abbas, maanahu, maana ya aya hii, idha qila lakum irfa'u fartafi'u, mukiambiwa hebu simameni au nyanyukeni, basi nyanyukeni. Qala fil bahri, amesema shekhe aliandika tafsiri ya Qur'ani inayoitwa Al-Bahrul Muhit, kwenye aya hii ikasema hivi: umiru awalan, kwanza wameamrishwa bitafassuhi fil majlisi. Amri ya kwanza kwenye aya hii, wameamrishwa waumini wajichengue, watengeneze nafasi kwenye mahala walipokaa, kwenye majlis. Thumma thaniyan, kesha la pili wameamrishwa bimtithali al-amri fihi, wameamrishwa watakapoagizwa na huyo mmiliki wa kikao, amiri wao wa hapo, wameamrishwa wawe watiifu kutekeleza maagizo yake, wamuheshimu. Idha umiru, watakapoamrishwa, fanyeni nafasi, watengeneze nafasi. Fulani na fulani simameni, wasimame. Ndo Uislamu unavyotaka, wanaoongozwa wawe watiifu kwa viongozi wao. Wa alla yajidu fi dhalika ghadhadha, tena wanapotekeleza maagizo ndani ya nyoyo zao wasiwe na mifundo tena inayopelekea waseme maneno yasiyofaa au wanung'unike. Watii na roho zao ziwe safi. Allah anapenda hivyo, na reaction yake Allah upande wa pili ndo kama alivyosema, ukitengeneza nafasi na yeye anakutengenezea nafasi. Ukiambiwa simama ukasimama kwa roho radhi, anakupandisha daraja yako. Wewe mwenyewe unapanda daraja, umefanya jambo la kheri. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Allah huwa anawanyanyua daraja zao wale wenye imani kweli miongoni mwenu. Walladhina utul ilma, na wale ambao wamesoma wakaelimika, waliopewa elimu, Allah huwanyanyua daraja zao. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Allah huwanyanyua wale waumini kweli miongoni mwenu. Walladhina utul ilma darajatin, na huwanyanyua wale waliopata elimu, waliosoma wakaelimika, ni wale ambao wanasoma kitu alafu wanakitia kwenye utekelezaji. Hawa Allah huwa anawanyanyua daraja zao. Yarfa'illahu almu'minina, Allah huwa anawanyanyua waumini bimtithali awamirihi, kwa kule kuwa wanatekeleza amri zake.
Sasa amri ya mtume kwa mumin ni sawa sawa na amri ya Allah, kwa sababu huyu mtume katumwa, anayoyafanya sio kwa ridhaa yake, si kwa matamanio yake. Man ataa rasula faqad ataa Allah, mwenye kumtii mtume automatically kamtii Mungu aliyemtuma mtume. Kwa hiyo Allah anapowaona watu wanakuwa watiifu, watekelezaji, basi yeye huwa anawanyanyua daraja zao kwa kule kuwa watiifu. Yarfa'illahu almu'minina, Allah huwanyanyua waumini bimtithali awamirihi wa awamiri rasulihi, anawanyanyua daraja zao kwa kutekeleza amri za Allah kama hizi za aya. Aya ni maneno ya Mungu, au wakitekeleza amri za mtume, kwamba kile alichokisimamia anaweza kutoa maagizo, hata kama watu wengine wakayaona hawakupendezewa nayo, ni maagizo halali, wawe watiifu. Kwa hiyo Allah anawanyanyua daraja watiifu kwa Allah na watiifu kwa mtume wake. Walalimina minhum, na pia Allah huwanyanyua daraja wale wasomi ambao wanasoma wakaelimika. Alikuwa hajui kitu, lakini alipofahamu kitu, kile alichokifahamu kakitia kwenye utendaji, anakifanyia kazi. Huyu ndo msomi aliyeelimika, kasoma na kaelewa. Kwa hiyo anaposoma mtu na alichokisoma akakifanyia kazi, Allah humbariki kwamba huyu yuko active, akiambiwa anasikia, akiraghibishwa jambo anaraghibika. Kwa hiyo huyu Allah humpandisha daraja yake, khasatan a'la almaratibi, huwanyanyua wasomi watendaji kwenye elimu zao daraja za juu kabisa. Wayamnahuhum a'la darajati rafia, na Allah huwatunukia daraja za juu zilizotukuka fil janna, uko peponi siku watakaporudi kwa Mola wao. Qala Ibn Mas'ud, amesema sahaba huyu Ibn Mas'ud, naye katoa mchango wake kwenye aya hii. Madaha Allahu alulamaa fi hadhihi alaya, Allah amewasifu wasomi walioelimika kwenye aya hii. Thumma qala, halafu akasema, ya ayuhannasu, enyi watu, ifhamu hadhihi alaya, ifahamuni aya hii. Kawasifu wale wasomi watendaji, halafu akasema, enyi watu, ifahamuni aya hii. Walitarhabukum fil ilmi, na muraghibike katika suala zima la kusoma, kutafuta elimu, yani musome muelimike na mfanyie kazi mlichojielimisha. Fa inna Allaha yaqulu, kwa sababu Allah anasema, maneno ya Ibn Mas'udi hayo Ibn Mas'udi amesema, madaha Allahu alulamaa, Allah amewasifu wanawachuoni wasomi. Fi hadhihi alaya, amewasifu wanawachuoni kwenye aya hii kwamba anawanyanyua daraja wale ambao ni wasomi watendaji. Thumma qala, halafu akasema Ibn Mas'udi baada ya kusema maneno hayo akasema, ya ayuhannasu, enyi watu, ifahamu hadhihi alayati, hebu ifahamuni vizuri hii aya. Waltarghabakum fil ilmi, ikuraghibisheni hii aya juu ya suala la kusoma, kutafuta elimu. Fa inna Allaha yaqulu, kwa sababu kwenye aya hii Allah anasema, yarfa'il mu'minu alalimu, Allah humnyanyua muumini mwenye elimu, humnyanyua muumini msomi, fauqa almu'mini alladhi laysa bialimin, daraja ya msomi huwa iko juu ya yule ambaye ni mumin lakini sio msomi. Muumini msomi huwa yuko juu, katukuka zaidi kuliko muumini ambaye haendekezi kisomo, huyu anakuwa yuko chini. Kwa hiyo ukipenda wewe uwe juu, jishughulishe kusoma. Hata mazingira yetu ya dunia yanaonyesha hivyo. Unaweza kufanya kazi miaka 20 na elimu yako ya form 4 ya ukoloni au darasa la 8. Akaja mwenzako katoka juzi tu Uingereza, Canada, ana digrii zake, ukaambiwa ndo bosi wako, halafu wewe unakasirika, naongozwa na mtoto mdogo. Sasa ndio huyu kakuzidi daraja kwa sababu msomi.
Mazingira yanabadilika kila siku. Alichosomea sasa hivi kinafanana na mazingira na nafasi hii inayotakiwa itumikiwe. Kwa hiyo wewe kubali tu na uzee wako, huyu mjukuu wako ndo awe bosi wako, usigome. Kuna mzee mmoja alikuwa miaka ile ya 78, mwanajeshi kikosi cha 672. Yeye kazi yake alikuwa dereva tu, hakusoma, dereva tu, anaendesha magari haya, makrazi, mayural na nini. Sasa ana mwanawe kamaliza masomo form 4, akamwombea nafasi, na kwa sababu ya ule uzoefu wake akakubaliwa mwanawe, kaja kufanya interview, kafaulu. Kajiendeleza kidogo mwanawe kielimu, halafu akaenda akasoma masomo ya juu, officer cadet. Enda zake Arusha hapo, karudi mwanawe sasa officer. Yeye sijui ana V2 au 3, itakuwa alikuwa koplo siku zile au sergeant. Sasa kaja mwanawe eneo la kazi, na yeye baba ndo yupo. Ikabidi kwanza akauke suluti. Mtoto akapokea suluti, alafu ambia shikamoo baba. Mzee alipoondoka hapo kaenda kuandika barua ya kuacha kazi. Sasa hii kazi haina nidhamu tena sasa hivi. Haina nidhamu tena sasa hivi, mimi nipige saluti kwa mwanangu. Lakini na umri tena ulikuwa unamkubali, kaacha. Kwa hiyo wewe jitume, usome. Kila ukisoma na yale unayosoma ukayafanyia kazi, daraja yako inapanda. Unawapita watu wa kawaida ambao hawaendekezi kisomo. Kusoma muhimu mpaka kwa Mungu, sio hapa tu. Kwa hiyo huyu Ibn Mas'ud anawahamasisha wenzake wathamini sana kusoma. Zamani baina al-maghribi wal isha misikitini unawakuta watu wazima, vijana, kila mtu kakaa katika halakati zile za ilmu. Hapa panasomwa tafsiri, kule watu wana fiqhi, kule wana sira, huku wana tarikhi, huku wanasoma hivi, wanajisomea wenyewe mpaka wanasaliisha, wanaenda nyumbani. Hawakuwa wapumbavu. Lakini siku hizi baada ya salamu msikitini hukuti mtu, na mingine inafungwa kabisa kwa kukimbia wizi wasije wakaiba saa na amplifier. Misikiti siku hizi ni kuja kuswali watu wakatoka, hawataki watu kusoma. Kwa hiyo huyu kawahamasisha sana watu wasome, na ushahidi akaambia aya hii, Allah anawafeva, anawapenda, anawatukuza, anawathamini wasomi. Waumini wasomi wana hadhi mbele ya Allah kuliko waumini wasiokuwa wasomi. Tena wanapitwa wasiosoma kwa daraja nyingi tu na waumini wenye kusoma. Waqala al-Qurtubi, na mwanachuoni mwingine Qurtubi amesema kwenye aya, mchango wake kwenye aya hii anasema bayana fi hadhihi al-ayati, Allah amebainisha kwenye aya hii anna rif'ata inda Allahi bil ilmi wal imani, utukufu anaopanda mtu katika daraja zake mbele ya Allah unategemeana na ilmu na imani, au imani na ilmu. La bisabqi ila suduri almajalisi, sio kuwahi mwanzo kwenye vikao vya elimu. Maana aliyesifiwa ni msomi aliyeelimika, sio mie nimewahi mwanzo, nimewahi mwanzo, nimesoma mie kabla baba yako kuzaliwa. Hicho ulichosoma ni nini na unakifanyia kazi gani? Wewe ndo daraja yako inapanda kwa sababu ni mtu msomi alafu mtendaji, sio kukimbilia kuwahiwahi tu mwanzo alafu huelewi chochote na hufanyi kwa mujibu wa hicho kilichosomwa. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi, fadlul alimi ala alabidi, thamani ya msomi juu ya mwenye kufanya ibada asiyekuwa msomi. Maana yake, maana msomi inapelekea kwamba hata na ibada zake zinakuwa perfect kwa sababu anazifanya itakiwavyo. Thamani ya msomi mwenye kufanya ibada akiwa ana elimu na anachokifanya, ala alabidi, juu ya mwenye kufanya ibada akawa hana elimu ya anachokifanya, kafadhli alqamari lailatal badri, ni kama thamani ya mwezi kwenye usiku wa kiza.
Huyu msomi mtendaji huyu, hadhi yake mbele ya watu wasiokuwa na elimu ni kama hadhi ya mwezi kwenye usiku wa kiza. Usiku wa kiza unaonekana maridhawa, unang'ara kwa sababu ya kuwepo mwezi. Sasa kama mwezi haupo, ndo inakuwa kiza totoro usiku huo. Ala sairi lkawakibi kafadli lqamari lailata lbadri ala sairi lkawakibi, thamani ya msomi mbele ya watu wajinga wenye kuabudu bila ya elimu ni kama thamani ya mwezi usiku wa kiza, ukiulinganisha na nyota nyingine zinazoonekana angani. Mwezi ndo unaonekana unang'ara wao kuliko nyota zote juu usiku wa kiza. Mwezi unazidiwa na nuru ya jua tu, au mnaonaje? Kwa hiyo na mahala pakiwa na watu wenye elimu na wanaitendea kazi elimu yao, hawa thamani yao mbele ya Allah inakuwa juu kuliko watu wengine ambao wanafanya majukumu yao ya ibada lakini hawana efficiency kwenye utendaji kwa sababu ya kukosa maarifa ya ilmu. Wa anhu sallallahu alayhi wasallama, na imepokewa kutoka kwake Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, yashfa yauma alqiyamati thalathatun, kuna watu wa aina tatu siku ya Kiyama watapewa nafasi ya kuwaombea wengine. Yashfa yauma alqiyamati thalathatun, kuna watu wa aina tatu watakuwa na excess ya kuwaombea watu wengine siku ya Kiyama. Al-anbiyau, aina ya kwanza ni manabii, watapewa fursa ya kuwaombea watu. Thumma alulamau, alafu wasomi, wasomi wale ambayo waliitendea haki elimu yao watapewa nafasi ya kuwaombea watu. Thumma shuhadau, na nafasi ya tatu ni mashahidi, watu ambao roho zao zilitoka kwa kupigania dini ya Allah, watapewa nafasi ya kuwaombea watu. Fa'adhamu bimanzilatin, yule aliyekuwa na daraja ya juu zaidi katika hizo aina tatu, hiya wasitatun baina nubuwati wa shahada, ni hichi kilicho katikati baina ya utume na ushahidi, na kilichowekwa kati hapo ni wasomi. Umefahamiana? Kilicho katikati kwa thamani ni baina ya utume na shahada. Kwa hiyo huyu msomi mtendaji anayetendea kazi elimu yake ana thamani zaidi kuliko shahidi aliyekufa kwa ajili ya kupigania dini. Na pia kuna hadithi nyingine ya Mtume amesema, habrul alimi afdalu min dami shahidi, kile kidawati cha wino cha msomi. Maana zamani watu wanaandika kwa wino na kalamu, sio? Ujiti unachongwa kalamu, mtu anachovya kwenye kichupa anaandika. Kwa hiyo habru ni kile kichupa cha wino, kidawati cha wino kina thamani kile mbele ya Allah. Wino wa msomi anoandikia material watu, na sasa ndo tunashika vitabu hivi, watu wamekaa wakatuandikia. Kwa hiyo wino wa msomi una thamani mbele ya Allah kuliko damu ya shahidi iliyomwagika kwa ajili ya dini. Kwa hiyo baada ya mitume, wasomi, halafu ndo wanakuja mashahidi. Fa'adhamu bimanzilatin, aliyekuwa mkubwa katika manzila, hiya wasitatun baina nubuwati wa shahadati bishahadati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni huyu ambaye ni msomi ambaye kawekwa katikati baina ya utume na ushahidi, kufa kwa ajili ya dini, kwa mujibu wa haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya imemalizia kwa kusema wallahu bima taamaluna khabirun, mpo duniani mnajisikia mko huru, munafanya kila mnachopenda au mnachoweza, lakini Allah yuko aware, anayajua yote mnayoyafanya, kwa maana kayahifadhi kama yalivyo, haongezi chumvi wala hapunguzi. Allah anajua yote ambayo hapa duniani mnafanya. Ukiyafanya vizuri ni yako mwenyewe, faida utaikuta mwenyewe. Ukisukuma twende unajiharibia mwenyewe. Allah anaona, anajua kila mnachokifanya. Khabirun biman yastahiqu alfadla, Allah anamjua kati yenu yule anayestahiki fadla, ubora.
Nani awekwe mwanzo na nani wa pili, nani wa tatu, kama alivyosema liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kakupeni maisha yatakayokatishwa na kifo, anayatumia maisha haya mafupi ili kukupimeni nani atafanya vizuri zaidi. Kama mnavyofanya skuli, darasa ni moja, roli ya darasa, idadi ya wanafunzi 50, 60, lakini siku ya kufanywa mtihani watu wanapata maksi tofauti, wanapangwa wa kwanza fulani, wa pili, wa tatu, mpaka wa mwisho. Kwa hiyo na hapa ni mahala pa kutenda na kila mmoja anapewa maksi zake. Ndo maana yake. Allah anamjua nani anastahiki kuwekwa nafasi ya kwanza na nani atakuwa tiro wakati mko kwenye uwanja wa mashindano. Khabirun biman yastahiqu alfadla wathawaba mimman la yastahiquhu. Allah anamjua anayestahiki kupewa hizo fadhila, daraja na thawabu, na anamjua yule ambaye hastahiki kupewa hivyo, kwa sababu tunatofautiana sana. Kutokana na muda, inshallah tuweke hapo. Leo naona kama tumesoma aya mbili tu, lakini zinatosha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Innama najwa mina shaitani, hakika ya siri huwa zinatokana na shaitani. Watu kukaa faragha wakateta, haya ni mambo yanatokana na shaitani, maana huwa hayazai kheri, ni shari tu. Liyahzuna alladhina amanu, shaitani huwachochea watu wafanye hivyo ili awape huzuni wale waumini wa kweli. Walaisa bidarrihim shay'an illa biidhnillah, lakini shetani hana uwezo wa kuwadhuru waumini chochote ila kwa idhni ya Allah. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, na waumini wanapaswa wamtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha qila lakum tafassahu, munapoambiwa tengenezeni nafasi, wasaidieni wenzenu nafasi, fil majalisi, kwenye vikao vyenu hivyo vya ilmu, fafsahu, tengenezeni hizo nafasi, wawekeni wenzenu nao wakae. Mkifanya hivyo, yafsahillahu lakum, Allah na yeye ana nafasi zake, atakutengeni nafasi, akuwekeni mahala mwenye fadhila na utukufu. Wa idha qila nshuzu, na kwenye vikao vyenu hivyo ukiambiwa inuka, fanshuzu, basi inukeni. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum, kwa kitendo hicho cha utiifu Allah huwanyanyua wenye imani miongoni mwenu. Wasio imani lazima hapo wataonyesha bad behavior, lazima watafoka, watasema mabaya. Lakini wenye imani watakaotekeleza agizo kwa ridhaa zao, Allah huwanyanyua daraja zao wenye imani ya kweli miongoni mwenu. Walladhina utul ilma, na huwanyanyua daraja zao wale ambao wamepewa elimu, wamesoma wakaelimika. Wasema utul ilma, wote wanakuja kusoma, lakini wengine wanaondoka hawakuelimika. Wengine wanaondoka hapo, wakitoka nje wanawauliza waliokuwa pamoja nao ndani darasani, madha qala anifa, pale mtume kasema vipi vile, kwani si ulikuwepo? Na maana kaingia mpaka kamaliza hakuelewa kitu. Hapa kasema Allah, alladhina utul ilma, huwanyanyua Allah wale waliopewa elimu. Kafata elimu na kapata elimu na anaitumia elimu kwenye maisha yake, inamsaidia. Huyu Allah humnyanyua darajati, daraja nyingi tu, sio moja. Huwanyanyua Allah wenye imani na wenye elimu wanayoitendea kazi, huwanyanyua daraja nyingi tu. Wallahu bima ta'maluna khabirun, na Allah anajua yote munayoyafanya. Tumesoma aya mbili leo hizo, ya 10 na 11. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.